Yes, kupitia Bona Exclusive tuko na 7 ambapo amekuja kutambulisha jambo lake leo rasmi kabisa. Ngoma inaitwa Carolina. Ni aje?
Fresh.
Uko vizuri?
Poa kabisa.
Carolina, tumezoea pengine Carolina ni jina la kike, si ndio, la kisichana. Pengine msanii wa kiume ndo pengine amemwimbia Carolina. Labda wewe Carolina, kwenye Carolina kumeimbwa nini ama madhumuni hasa la Carolina ni nini?
Carolina ni nyimbo inayomhusu mama ambayo mama anaitwa Carolina. Ya, ni kama mimi mtoto wa kike nimeimba ile nyimbo kama naondoka nyumbani namwaga mama. Kuna vitu naenda kufanya, lakini kuna vitu ambao unatamani kumfanyia mama yako vingi tu. So mimi nilikuwa natamani kumnunulia mamangu gari. Ndio nilikuwa namwambia mama, naomba unibariki, nikitoka nje nikipata hela nitakuja kununulia gari aina Bugatti. Yeah.
Uliwaza nini ama ulifikiria kitu gani mpaka ukaamua kuandika hiyo nyimbo?
Actually ni nani ilikuwa ni idea ya producer. Carolina ilikuwa kabisa ni idea ya producer, lakini ya nyama nyama nyingine tulikuwa tunajazia tu mle studio. Yeah.
Umefanya kwa producer gani na labda ngoma video umeshoot kwa director nani?
Producer, nani ngoma imefanyika na producer anaitwa Tron, lakini imekuwa mix, imemixiwa na producer anaitwa ICMG. Yeah.
Sawa. Sasa hivi wasanii ni wengi sana, wa kike na wa kiume, lakini tunaona watu mnaachia ngoma, sasa mnaachia zingine, mnaachia zingine. Hatuoni labda maybe show, hatuoni labda vitu vingine ambavyo labda tunaviona kwa wasanii wengine wakubwa. Tatizo unahisi ni nini?
Kwanza hilo swali nimelipenda kwa sababu tunaachia ngoma lakini tunakosa support kwa watu wadau wa muziki, hasa wanaoandaa shows. Kumekuwa na tabia ya kurudia wasanii wale mara kwa mara. Kuna wasanii wanaokuja ambao ni chipukizi, hawapati nafasi sana. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya wadau wa muziki ambao kuwaangalia wasanii ambao wanafanya vizuri katika industry ambao wanachipukia na kuwapa support, kuwaweka kwenye kama kwenye management au katika kuandaa shows kama kwa mfano Fiesta. Tungelikuwa tutafuta watu kama sisi. Lakini mara zote imekuwa ni wale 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 wale, hamna changes. So kama wasanii kama sisi tunakuja tungepata nafasi, nafikiri tungefanya vizuri na tungeonekana zaidi.
Kitu gani kuaga kinakukata ama kinakuvunja moyo sana hususan unapoweza kufikiria vitu kama hivyo?
Kufikiria nini kazi?
Kufikiria kama hivyo unafutua kazi labda unaona ni kali lakini huwezi kupata shows, upate kuitwa kwenye event kubwa kama hivyo.
Actually inavunja moyo sana. Kama ningekuwa siupendi muziki nishauacha. Bahati nzuri naupenda sana na najipa moyo kwamba siku moja nitapata nafasi. Ndio maana naendelea kufanya.
Labda mpaka sasa plan unahisi labda nimekosea sehemu fulani ili niweze kurekebisha hapa, maybe nitaonekana na kuitwa kwenye event kubwa.
Bado sijaelewa.
Wapi unahisi labda kuna shida kwa upande wako ambapo unahisi kupaboresha zaidi ama umepaboresha kwenye hii Carolina ili uweze kupata show kubwa?
Cha kuboresha kwanza ni kazi nzuri, muziki mzuri ambao utapendwa na Watanzania kabla ya kupendwa na wadau, kwa sababu mashabiki ni wananchi. Wananchi wakishaipenda nyimbo yako inakuwa ni rahisi sana wao kukupokea. Mtu anaweza sikuite kwenye show lakini nyimbo yako inapigwa mtaani. Kwa hiyo mimi nimejifunza kufanya kwanza kazi nzuri, na ndio kitu ambacho nitapambana nacho sana, kufanya kazi nzuri. Yes.
Labda kitu gani ambacho unatamani pia kufanya kwenye muziki ambacho maybe hatujai kukifikiria haswa kwamba kitu kama hiki kinaweza kikafanyika kwenye haraka haraka ukiwa unafikiria?
Vitu vingi kwenye muziki nahisi vimefanyika, japo sio kwa hapa Tanzania, zikawa kimefanywa sana na wenzetu wa huku nje. Kama Nigeria, Amerika wanafanya. Mimi ninawasha sana kutengeneza jukwaa kubwa sana la kimataifa sana, ambao jukwaa ambalo litakuwa linabeba wasanii. Yaani msanii labda kwa Marekani kuja Tanzania iwe ni kitu cha kawaida. Yaani kutengeneza, kwa mfano kuna jukwaa moja Marekani nimelisahau. Yaani I don't know, lakini tusubiri muda ukifika. Yaani natamani kuja kutengeneza kitu kikubwa sana, jukwaa ambalo litapokea mataifa mbalimbali. Yeah, akisimama msanii akiimba dunia inasimama.
Okay, hivi unadhani kwa nini collab za watoto wa kike kwa wa kike zinakuwa ni chache sana kufanyika?
Collabo zinakuwa mara nyingi. Kwanza wasanii wa kike mara nyingi ni waoga. Ni waoga, wana nidhamu ya uoga. Kama mtu ana management Kumface mtu inakuwa ni uoga. Pia capital inawachangia sana kwa wasanii wa kike kufanya collabo, iwe kwa wenyewe, iwe wanaume na wanaume pia inakuwa inakuwa changamoto kwao. Yeah.
Ukiangalia Carolina, ukiangalia na ngoma ambazo umetoa nyuma ama ya mwisho kutoka kabla Carolina, utofauti unauona wapi?
Utofauti kwenye production pia naona, kwenye mixing, hiyo ni kujumlisha pamoja na mixing. Production ambayo ni mixing na recording ilikuwa nzuri, pia melodies na ujumbe. Kuna utofauti mkubwa.
Inaonekana kwamba mwanamke kuna urahisi sana kutoboa tofauti na msanii wa kiume ambaye anachipukia. Hii kwako ikoje?
Sio kweli. Kwa mimi ninavyohaso, dada, sio kweli. Kwa sababu msanii wa kike hata tunapopeleka nyimbo, sisi mara nyingi tunakuwa tunaingia kwenye mambo yake. Yaani unamkuta na mtu mmepanga kufanya kazi, anabadilisha mawazo, anaanza kuletea mzamzaa. Unajua? Lakini kwa msanii wa kiume mimi nafikiri hata akienda kule akimkuta, yani mwanamke akimkuta hata ni mwanamke yuko labda tuseme ni DJ au ni nini, ni marketing manager labda wa radio au TV. Kumletea mwanaume hizo mbwembwe kama wanaume wanavyowaletea wasanii wa kike ni adimu. Kwa hiyo mara nyingi unaweza kukuta unapeleka nyimbo yako sawa, hata kama umejichanga una kaela chako bwana Ron, au naomba nipigie hii nyimbo labda nini ni support. Anakusupport siku mbili tatu, siku ya tatu anakujia, sasa 7 yeye inakuaje? Mwanangu tuibuke watu. Una uko free tutoke. Sasa kwenye kutoka hako kuna kutoka afu unatoka mpaka unatokewa huko yani.
Okay, collab gani Tanzania ambayo unatamani pia kuifanya? Ipo unasema yes, mimi lazima hii collab nitafanya.
Hii ni matata hii collab. Na hii collab na Kishia Saleh. Leo sijui tarehe ngapi. Leo tarehe ngapi? Not mwaka 2023. Hii collab lazima nitaifanya. Yaani mama yangu nife hapa chini. Collab yangu mimi ni Diamond, Alikiba, Harmonize plus me. Nyimbo fulani hivi ya kimataifa kinyama. Unajua imekuwa kuna tatizo la wasanii wakubwa kutoshirikiana. Sasa mimi nataka niwakutanishe mtu tatu ndani ya nyimbo moja.
Kitu gani ambacho kimekuaminisha ukaamua kuapia kabisa kwamba utakutanisha watu watatu kwenye ngoma moja?
Wanasema imani na imani na hili jambo. Naanza kuliandalia maandalizi. Yeah.
Maandalizi ya collab ambayo unaiandaa mpaka sasa amefika asilimia ngapi unavyoona?
Na nishashtuka vizuri. Kwanza kutengeneza ukaribu na watu. Alafu baadaye kuanzisha kitu. Unajua kupiga collab sio lazima nimwambie huu utakuwepo mimi nitaanzisha collab yangu ambayo ataimba Alikiba, nitampelekea Diamond na Harmonize. Hata nyinyi ambao mnaangalia hii interview, mwe mashahidi leo. Jamani, haki ya Mungu iwe kwa kuloga, sijui kwa yani nini wanasema ni au niende Freemason sijui ni wapi wapi popote, yani kwa njia yoyote, kuloga, kuiba, kwa pesa, kwa nini hawa watu bwana, lazima mimi niwakutanishe. Mimi hapa 7 7 naambia nyinyi mashabiki, mimi 7 nitamkutanisha Diamond, Alikiba, Harmonize ndani ya ngoma moja ya 7.
Okay, labda kitu cha mwisho cha kuzungumza na mashabiki zako ambao wanakuangalia, ambao wanafuatilia ngoma, au wengine ambao bado hawajaisikiliza, unawashawishi vipi kuweza kuifuatilia ngoma yako mpya Carolina?
Ngoma Carolina inapatikana kwenye platform zote za music. Najua wote mnazijua jamani, kama mzijui ni kama Deezer, Shazam, kuna Boomplay ambayo ndio ya Kitanzania ile, ndio mwende pale bwana mstream. Nyimbo inaitwa Carolina. Pia unaweza ukanifuatilia YouTube kupitia account ya 7TZ na ukanifollow kwenye page yangu ya Instagram 7_tz. Pale utapata kazi yangu. Na kuna kazi nyingi kubwa zinakuja. Alafu kuna makolabo kem kem. Yaani unajua kem kem yanakuja. Yaani baada ya Carolina kuna kolabo kila baada ya wiki mbili nyimbo inatoka bro. Yeah.
Bana, anaitwa Seven, mmoja kati ya mwanadada ambaye amejiamini sana kuweza kuwakutanisha watu watatu kwenye ngoma moja. Sijui itakuwaje na itakuwa ni surprise kwa mashabiki wengi ambao wanafuatilia muziki. Mimi naitwa Sale Classic, nyuma ya kamera yuko Wanda Kid, na hii ni Bona TV.